Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu popote pale zinapojiri, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuweza kuangalia huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Fanya hivyo sasa hivi ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Winner Media kwa kuweza kuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, bila kuweza kuhangaika huku na kule. Maoni yako ni muhimu kabisa kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Kama ilivyo kawaida yetu pindi tukiweza kujazana kwenye uwanja wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya msimu ujao, ukiweza kushuhudia msimu 2024-2025 wakiweza kujizatiti, kujipanga kwa ajili ya kuweza kutetea taji lao la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao waliweza kulipata msimu uliopita. Sasa Yanga umeweza kushuhudia wakiweza kufanya sajili mbili mpaka sasa, tatu mpaka sasa kumlazi, ambazo sajili hizo ya kwanza ilikuwa ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutoka pale ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wa pili alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube akitoka pale katika klabu ya Azam FC ambapo aliweza kutambulishwa, uliweza kushuhudia. Na watatu sasa klabu ya Yanga iliweza kumtangaza mrisi wa, hapa nazungumzia Lomalisa. Unaambiwa baada ya mlinzi wa kushoto Joyce Lomalisa kutokuwa hata kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga msimu ujao baada ya mkataba wake kuweza kumalizika, Yanga imempa rasmi Joyce Lomalisa mkono wa kwaheri baada ya misimu miwili ya mafanikio ya wananchi. Wakati Lomalisa akipewa mkono wa kwaheri mapema leo, Yanga ilitangaza pia mchezaji mwingine mkubwa kabisa ndani ya kikosi chao. Unataka kujua ni nani huyo? Ni huyu hapa. Rasmi kabisa klabu ya Yanga imemtambulisha beki wa kushoto ambaye anaitwa Chadrack Boka Boka, raia wa Kongo, atatua kwa wananchi kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye ameachwa baada ya mkataba wake kuweza kumalizika ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini inaelezwa haya ni machache kuhusiana na Chadrack Boka. Hapa nazungumzia takwimu zake. Amecheza mechi 6 kwenye timu ya taifa ya DRC ya Congo. Katika mashindano ya CHAN Algeria 2022-23 alikuwa kwenye kikosi cha Congo, alicheza mechi zote ambazo alizokutana na Uganda. Pia alikutana na Niger, wakakutana pia na Congo wao ndugu zao, wakakutana pia na Senegal na Ivory Coast. Alijiunga na FC Lupopo tarehe 1 Julai 2021 ambako sasa ametoka sasa huko. Amecheza timu ambazo amepita sasa. Amepita 2020, msimu 2019-20 alicheza katika klabu ya TP Englebert Mazembe. Msimu 2021-20 alicheza Sanga Balende. Msimu 2021 hadi 24 amecheza FC Lupopo. Ameanza kwenye first 11 kwenye mechi zote kubwa za FC Lupopo kwa msimu 2023-24. Amecheza zaidi ya 80% ya mechi za Lupopo msimu uliomalizika katika ligi ya DRC ya Congo. Mechi ambayo amecheza takriban mechi zaidi ya 80%. Amecheza mechi 10 za kafu akiwa na Santi Lupopo sana dakika 810. Unaona, Huyo ndio Chadrack Boka. Sasa tukipitia maoni ya mashabiki wenyewe wanasema nini juu ya mwamba huyu. Ukizungumzia ukipita kwenye uwanja wa comment, mashabiki lazima waweze kuacha vitu vyao. Unaona bana. Huyu hapa anasema akacheka, anasema Saidi, maji msipoyaita mma msimu huu nipo pale, jaribu tena. Unaona bana. Kwa hiyo unaona bana, kimsingi Simba na Yanga bado wanachukua magarasa. Anaitwa Nazil Nol. Amza Mshahara anasema kwamba karibu kwa wananchi. Unaona bana, karibu nyumba ya mabingwa Chadrack Boka. Isaka hujakosea kuichagua Yanga. Godfrey Kuziga, mwana Yanga kwenye ubora wake, anaitwa Muhagula. Unaona bana. Ramazani Awazi akasema kwamba huyo si ndugu yake na Lomalisa, akiuliza kwamba pengine anaweza kawa ni ndugu yake na Lomalisa. Scott Kasena anasema kwamba tangu azaliwa hajawahi kutoa asisti, yani akimaanisha katika rekodi zile ambazo za Chadrack Boka hajaona assist ambayo ameweza kuitoa ikielezewa hapo. Lakini kumekuwepo na hoja juu ya umri wa wachezaji ambao wanasajiliwa na kikosi cha klabu ya Simba. Simba wanasema kwamba wanasajili vijana, Yanga inadai kwamba wanasajili wazee. Unaona bana, nimeona mtandaoni hoja ya umri imepamba moto. Inamaanishwa kwamba timu zenye wachezaji kuanzia miaka 25 kuendelea haiwezi kufanya vizuri. Kabla hoja hii haijapita kama upepo, nami nimeona nichangie kidogo. Katika usajili, kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatiwa ni wachezaji uliowasajili wanaenda kutibu tatizo lililokuwepo. Baada ya kupata jawabu la swali hilo, ndipo hoja za umri, chemistry, proper prison na pre-season yani, na vitu kama hivyo ndio ufuata. Umri ni kama nyaya kwenye rosti ya nyama, lakini usahihi wa machaguo yanayoendana na kutibu changamoto ndio nyama yenyewe. Unaweza kula nyama chukuchuku chukuchuku ukashiba, lakini huwezi kula nyanya ukashiba. Nina imani, nina maana gani? Kama umri mdogo pekee ingekuwa tiba ya matatizo ya timu, basi Chelsea wangetoa double mara mbili, Arsenal wangetoa mara tatu. Wote wametoka patupu 2023-24. Huu ni umri wa wachezaji wa kikosi cha Al Ahly kilichoitwa mabingwa Afrika msimu uliopita, kuanzia miaka 26 kupanda juu. Yani wachezaji wote walikuwa na miaka 26, na mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi katika kikosi cha Al Ahly ana miaka 36 ambao ni Antonio Modesti. Ukiweza kushangaa, umri ni sehemu ndogo ya tatizo, sehemu kubwa iko kwenye machaguo ya wachezaji ambao wana uwezo wa kutatua tatizo ndani ya kikosi ambacho uko nacho.